Habari popote pale ulipo, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Karibu tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Muda huu katika meza yetu ya habari tunaye kigogo wa 2014 ambaye ni mwanaharakati wa mtandaoni na shabiki kindakindaki wa utawala huu wa awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Licha ya kwamba Kigogo ni shabiki na mwenye mapenzi na utawala wa awamu hii ya sita, lakini amekuwa akikosoa vikali tena bila kupepesa macho penye kukosoa, na amekuwa akisifu na kusifia panapostahili kusifia au sifa. Kigogo amezungumza mambo mengi sana ambayo mengine ni makubwa na mazito baada ya Askofu Josephat Gwajima kujitokeza tena tarehe 16 mwezi Julai mwaka wa 2025 na kutoa hotuba nyingine, ambapo katika hotuba yake hiyo aliongea mambo mengi sana na kutoa ushauri. Askofu Gwajima katika hotuba yake alizungumzia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Alizungumza na kutoa ushauri kuhusu mabadiliko ya uchaguzi kuelekea uchaguzi wa Oktoba mwaka huu wa 2025 ili Chadema nao washiriki katika uchaguzi. Alizungumza kuhusu habari za mzalendo wa kweli ni nani, lakini pia hakuacha kutoa ushauri kwa chama chake cha Mapinduzi CCM. Alionyesha kuendelea kusimamia na kusimika misimamo yake licha ya vikwazo, mfano kufungiwa kwa kanisa lake na kadhalika. Kigogo wa 2014 pia ameweka hadharani mambo mazito sana, ambapo katika maneno yake amewataja viongozi kadhaa kama Kabudi, Bashiru, Humphrey Polepole na kadhalika. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, naomba twende tukamsikilize Kigogo wa 2014 akimwaga madini. Na kumbuka, Kigogo anayanena haya yote baada ya Askofu Josephat Gwajima kuliamsha analoliita dude siku ya Julai 16 mwaka huu wa 2025. Hakikisha ya kwamba unatazama na kusikiliza habari hii ya mambo haya ambayo ameyazungumza Kigogo wa 2014 mara baada ya Askofu Josephat Gwajima, mkuu na mwasisi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, kujitokeza tena hadharani kwa mara nyingine na kuzungumza mambo mengine makubwa na mazito. Wakati unasikiliza na kutazama habari hii, hakikisha kwamba una like video hii, lakini pia una share kwa wingi video hii ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na mnukuu hapa, Kigogo wa 2014 anazungumza akiandika utangulizi kwa herufi kubwa kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, anasema: Gwajima ni mjinga wa kiwango cha kutisha sana. Narudia tena, Gwajima ni mjinga wa kiwango cha kutisha sana. Sikuwahi kudhani bunge letu liliweza kuwa na mtu mjinga wa kiwango cha Josephat Gwajima. Sikuwahi kuwaza kuwa hata baada ya kukaa miaka 5 bungeni bado amemaliza ubunge wake na ujinga wake uko vile vile kama alivyoingia. Yaani Gwajima anataka yafanyike mabadiliko kwa ajili ya kuwa accommodate Chadema washiriki uchaguzi waliougomea kwa hiari yao. Yaani Chadema ni nani na wana umuhimu gani kupita vyama vingine vya siasa? Yaani sheria na mabadiliko anayoyasema Gwajima yanafanywa kwa bunge lipi? Au Gwajima hajui kama bunge limevunjwa? Na kama anataka sheria zibadilishwe ili ufipa washiriki uchaguzi, tunafanya hivyo kwa bunge lipi? Ni hasara sana tumekuwa na mtu mjinga hivi ndani ya bunge kwa miaka 5 na hizi ndio akili zake. Nimesikia anaongelea sijui mambo ya kuwa mzalendo namba moja sio rais bali ni wanajeshi na bla bla. Mara sijui wanajeshi ndio wazalendo kwa kuwa wako tayari kufa kulinda nchi. Napata shida sana kuelewa kiwango cha elimu cha Gwajima na kiwango cha uelewa wake kwenye mambo ya mifumo ya serikali. Gwajima anajua kuwa rais ni amiri jeshi mkuu.
Maana yake ni kuwa rais ni sehemu ya jeshi na ndiyo mkuu wa jeshi kimamlaka. Ndiyo maana rais tu ndiye mwenye uwezo wa kuimarisha jeshi na wala sio CDF. Hivi tumewezaje kuwa na jitu jinga hivi kama mbunge? Anashindwaje kuelewa mambo marahisi hivi? Anaongelea eti dira ya taifa wapewe wakuu wa vyombo vya usalama. Huyu mtu ni mzima kweli? Toka lini serikali na majeshi au vyombo vya usalama vinaingiliana kwenye kutekeleza mambo ya kiraia na kiserikali? Ujinga wa watu huwa unapimwa kwa mambo madogo madogo tu kama haya, na kwa kweli ujinga ameonesha Gwajima ni wa kiwango cha kuogopesha sana. Naogopa zaidi kuona huyu ndiye alibakia kidogo sana angekuwa waziri wa viwanda na biashara wakati wa Kambale, kama sio mabadiliko yaliyogawanywa dakika za majeruhi na kuamuliwa atolewe kwenye uteuzi, yaani tungekuwa na mtu mjinga sana kama waziri. Gwajima anasema anashangaa kwa nini kanisa lake limefungwa. Anasahau aliongea ujinga wake akiwa wapi? Au hajui alitumia kanisa lake kuchochea aliyoyasema? Anasahau haraka sana kuwa alisema hakuna mtu wa kufunga kabisa kanisa lake analoliita la mbinguni. Anasahau wakili wake Boshen Kibatala alisema na kuaminisha watu kuwa barua ya kulifuta kanisa haikumaanisha kanisa la Gwajima. Sasa kama hakuna wa kulifunga kanisa lake, analalamika nini? Si aende kufufua watu pale au? Gwajima anashabikia no reforms no election na anataka mabadiliko yafanyike ili Chadema washiriki uchaguzi waliogomea wenyewe kushiriki. Hivi huyu si ndio ilikuwa mshenga wa kumleta Edward Lowassa ndani ya Chadema? Toka lini amekuwa mwana CCM? Polepole huyu si alikuwa mkosoaji mkubwa wa CCM? Lini alikuwa mwana CCM? Bashiru si alikuwa kafu, lakini toka lini akawa mwana CCM? Huyu Kabudi naye si alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali, sasa alikuwaje CCM? Haya majitu ni mapinzani ya Asiki, sijui CCM, mlipoteaje na kudhani hawa ni wenzenu? Kwa kifupi sana ni kuwa Gwajima ni miongoni mwa watu wanaomdharau sana Rais Samia na wamefika mahali wanaona wanamudu. Yani haya maneno ya kuwa rais sio mzalendo namba moja, kwa nini hakuwahi kuyasema wakati wa Kambale? Huyu si ndio alikuwa miongoni mwa waimba mapambio kuwa Kambale ni mzalendo kweli kweli, au hakuwa rais yule? Gwajima kujikombakomba kwa vyombo vya usalama na kuvisifia ni ujanja tu wa kujikosha na kutaka kuonewa huruma, lakini kiukweli anajua mlima alionao mbele yake, na kwa kweli anaonekana amechoka kabisa kabla hajaanza kuupanda, ndio maana anatapatapa. Anafadhaisha sana kuona mtu aliyekuwa mbunge ana kiwango kikubwa hivi cha ujinga na kuongea mambo kama mlevi tu na mtu asiyejua mambo na wala hajawahi kukaa bungeni. Tabia za Gwajima zinatosha kuwa hadifu za rejea kwa CCM wanapokwenda kuteua wagombea wa ubunge ili kutowakosea Watanzania na kuweka watu wa hovyo wa aina hii. Hayo ndiyo ambayo ameyazungumza kigogo wa 2014 mara baada ya Askofu Josephat Gwajima kujitokeza siku ya Julai 16 mwaka huu wa 2025 na kuzungumza mambo kadhaa wa kadha, ambapo Gwajima ni amejitokeza tena kwa mara nyingine baada ya kujitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumza na baadaye kupata kashikashi za hapa na pale. Askofu Josephat Gwajima bado ameonyesha kuhusimika na kusimamia misimamo yake kuhusiana na masuala mazima ya utekaji pamoja na mambo mengine ambayo aliyazungumza siku ya Julai 16 mwaka huu wa 2025. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Licha ya hayo ambayo ameyazungumza kigogo wa 2014 na kuonesha kutofurahishwa na yale Na yale anayoyafanya Askofu Josephat Gwajima, kunao watu wengi ambao wanamuunga mkono sana Askofu Josephat Gwajima, na hii ni kwa mujibu wa role ya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na sehemu mbalimbali.